Hamjambo nyote na karibu tena katika kipindi hiki changu cha Tujifunze Kiswahili, kipindi ambacho nakipeperusha hewani kwa minajili ya kufikia popote ulipo. Kama nilivyosema awali, kwa majina naitwa Mwalimu Calvin Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima iliyoko hapa jijini Nairobi.
Leo nimekuandalia makala maalum ya Bembea ya Maisha ambapo tutatazama mandhari na umuhimu. Swali ambalo tunajiuliza ni je, nini maana ya mandhari? Mpenzi mwanafunzi, mandhari huweza kuelezwa kama mazingira ambamo matukio au matendo mbalimbali hutokea. Kwa kurejelea tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, matukio yametokea katika mazingira mbalimbali. Swali ambalo tutatuongoza katika kipindi hiki chetu cha leo ni je, ukipata swali kama hili, eleza umuhimu wa mandhari kwa kurejelea tamthilia Bembea ya Maisha. Je, swali kama hili utalijibu vipi? Tutatumia swali hili kutuongoza katika kipindi hiki chetu cha leo. Hivyo katika sehemu yetu tunatazama umuhimu wa mandhari. Nitatazama umuhimu wa mandhari kwa ujumla tu. Je, ukiulizwa ueleze umuhimu wa mandhari, swali hili limekuwa katika mtihani wa kitaifa miaka nenda miaka rudi. Utarejelea hoja zipi? Kwanza ni kwamba mandhari hutumiwa kujenga wahusika kwa kukuza sifa mbalimbali za wahusika. Pili, mandhari hutumiwa kukuza na kujenga maudhui mbalimbali. Mandhari pia huweza kutumiwa kuonyesha dhamira ya mwandishi. Mandhari pia huweza kutumiwa kuendeleza ploti ya mchezo. Tano, mandhari huonyesha changamoto yanayokumba jamii fulani. Sita, ni kwamba mandhari hutoa suluhisho kwa changamoto hizo. Mandhari pia huweza tumiwa na mwandishi kuonyesha umuhimu wa mhusika fulani. Nane ni kwamba mandhari huweza kuonyesha nafasi ya watu fulani katika jamii, iwe ni vijana, iwe ni wanawake au wanaume. Tisa ni kwamba mandhari huweza kuonyesha kazi au jukumu la watu fulani katika jamii. Hivyo tutazama mandhari yetu ya kwanza ambapo inatokea katika ukurasa wa kwanza wa tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha, mandhari ya nyumbani mwa Yona. Onyesho hili la kwanza linapoanza, tunaelezwa kwamba ni alasiri nyumbani. Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla uketi kwenye kochi jipya. Ukuta umepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyekinai. Hivyo katika mandhari hii basi tunaweza kupata hoja zipi, ama tunaweza tusema mandhari hii imetumiwa vipi na mwandishi? Kwanza ni kwamba mandhari hii inatusaidia kuelewa nafasi hasi waliopewa wanawake katika jamii hii. Na hasa nafasi ambayo tunarejelea hapa ni kwamba wanawake walitazamwa ama walitumiwa kama chombo cha kumpikia mwanaume. Yona anaonekana kukasirishwa kwa vile Sara hakuwa amemwandalia chakula, lakini Sara anamwambia kuwa ni kwa ajili ya ugonjwa wala si kupenda kwake. Katika ukurasa wa kwanza Sara anasema kuwa miaka yote hiyo nilikuwa nikiwa mzima nilikuwa nikikupikia. Mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hiyo inishinde? Kisha anamwambia mume wake kwamba yalaumu maradhi. Pili ni kwamba mandhari hii inatusaidia kutambua matatizo yaliyowakumba wahusika mbalimbali. Mfano ni katika mazingira hii ama katika mandhari hii ambapo tunagundua kuwa Sara alikuwa akiugua ugonjwa wa moyo. Tatu ni kwamba mandhari hii imetusaidia kukuza na kuendeleza maudhui mbalimbali kama vile swala la ukatili, ambapo tunaelewa kwamba Yona alikuwa mkatili mno wakati alipokuwa akimkaripia na hata kumpiga Sara bila sababu. Mandhari ya pili ni pale nyumbani kwake Dina, ambapo mandhari hii imekuzwa katika onyesho la pili. Onyesho hili linapoanza tunamkuta Kiwa ambaye amefika kumjulia hali mama yake. Onyesho hili linapoanza pia Dina anaondoa vyombo mezani. Hivyo hapa tunakutana na Dina na Kiwa mwanawe. Kiwa amefika kumtembelea mamake na Dina anaonekana kuondoa vyombo mezani. Mandhari hii basi inaweza tumiwa hapa, tunasema kuwa imetumiwa kuendeleza ploti ya mchezo. Mfano, Ni katika mandhari hii ndipo tunapata kuelewa jinsi Sara na Yona walivyosutwa na kusengenywa kwa kukosa watoto. Hili linadhihirika wakati Dina anapomweleza Kiwa yale ambayo wahusika hawa wamepitia. Pili ni kwamba imetumiwa na mwandishi kuendeleza maudhui mbalimbali ikiwemo swala la mabadiliko. Kiwa anasema kuwa dunia ya leo haithamini kimo bali inathamini akili. Hili lilikuwa jibu alipompa mamake, hasa wakati mamake alipolalamika kwamba alikuwa akigusagusa chakula kama mtoto. Tatu ni kwamba ni katika mandhari hii ambapo sifa ya Yona kuwa ni mkatili pia unakuzwa. Dina anamweleza Kiwa kuwa Yona alianza kumpiga Sara tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa kwa vile hakumzalia mtoto wa kiume. Mandhari inayofuata ni mandhari ambapo ni nyumbani kwake Neema na Bunju. Katika sehemu hii basi, onyesho linapoanza tunamkuta pale Bella akiwa jikoni anaendelea kuosha vyombo, naye Neema anaingia kutoka kazini. Basi mandhari hii tunaweza sema kuwa imetumiwa kujenga mhusika Bella ambaye ni kijakazi wake Neema. Anamwandalia Neema na Sara chakula ambacho kilikuwa ni sima kwa mchuzi. Ni katika mandhari hii ndipo tunaelezewa chanzo cha matatizo mbalimbali kama vile maradhi ya Sara na ulevi wa Yona. Mandhari hii pia imetumika kueleza dhamira ya mwandishi ya kuonyesha madhara ya ulevi, hasa tunapoambiwa kuwa Yona alipigwa kalamu kutokana na ulevi wake. Mandhari inayofuata ni mandhari ya nyumbani kwake Asna. Onyesho la pili katika sehemu ya pili linapoanza, tunaelezwa kuwa samani ili limejengwa katika onyesho la nne sehemu ya pili, ambapo tunakutana na Asna na mamake wakiwa wameketi pale nyumbani. Onyesho hili linapoanza tunaambiwa kwamba ni mapema asubuhi nyumbani kwake Asna. Chumba kidogo nadhifu. Kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vilevile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Kwenye upembe mwingine kuna meza ndogo na vyombo. Ubavuni mwa meza hii kuna jiko dogo la gesi. Umeme umepotea. Mwangaza hafifu wa taa ya chemni unamwonyesha Sara aliyeketi kwenye kigoda huku amejitanda shuka kichwani na Asna akikoroga uji. Hivyo mandhari hii inatusaidia vipi? Kwanza, imetumiwa kuonyesha changamoto wanazopitia wakazi wa jijini, kwa mfano ukosefu wa umeme. Imetumiwa pia kuonyesha tofauti kati ya usasa na ukale. Sara anamhurumia Asna kwa jinsi alivyokonda. Imetumiwa pia kujenga na kuendeleza maudhui ya utamaduni na mila. Sara hangeweza kulala kwa Neema. Nne ni kwamba imetumiwa kuendeleza ploti ya mchezo. Tunapata kujua jinsi Neema na Bunju walivyokutana. Mandhari inayofuata pale ni mandhari ya hospitalini, ambapo tunamkuta Neema na Asna wakiwa wameenda kumtembelea mama yao pale hospitalini. Katika mandhari hii basi, mandhari hii imetumika kuonyesha changamoto zilizokumba jamii hii kama vile gharama ya juu ya matibabu. Vilevile imetumiwa kukuza dhamira ya mwandishi ya kuonyesha madhila wanayopitia wagonjwa waliolazwa katika hospitali za kijijini kama vile wahudumu kukosa mlahaka mwema, amri wanaamrisha wale wagonjwa waliolazwa pale, vitisho, wahudumu wanatishia hata wagonjwa, harufu ya dawa, vitanda mbovu na shiti zilizogura. Mandhari ya mwisho ni pale nyumbani kwake Luka, ambapo imetumiwa kujenga wahusika kama vile Luka na Beni. Imetumiwa pia kukuza na kuendeleza maudhui ya ukengeushi na kuendeleza dhamira ya mwandishi ya kuonyesha umuhimu wa elimu katika jamii ya kisasa. Asanteni sana penzi wasikilizaji, wanafunzi, nawakaribisha tena nyote katika kipindi kijacho. Tumai kwamba nyote mmeweza kuelewa mandhari na umuhimu wake. Kwa heri kwa sasa.